Kimeshawasili jijini Arusha kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club. Kama ambavyo tulikueleza awali, unaweza kushuhudia hapo mashabiki wa Yanga ambao wameweza kujitokeza kuja kulaki timu kwa maana ya wachezaji, lakini pia viongozi. Na sasa kinachosubiriwa ni uweze kufika kesho Jumanne majira ya saa 10 za jioni katika dimba la Sheikh Amri Abeid kwenda kuamua sasa nani ni nani, nani anauanza vizuri msimu wa 2022 2023, ikiwa Yanga Sports Club ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, lakini ngao ya jamii tayari wapo nayo. Naona wananchi ni namna gani ambavyo wamefurahi. Mambo vipi? Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Unaitwa nani?
Na?
Unaitwa nani?
Naitwa Anton Lesimango.
Wewe mkazi wa wapi?
Na?
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Arusha Sekei.
Bwana, umefurahi sana kumuona nani leo?
Timu yangu kwa ujumla. Nimefurahi kuiona timu yangu kwa ujumla wake. Inanifurahisha.
Mnakwenda kucheza na Polisi Tanzania. Unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani na je, mnachomoa?
Utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kwa matumaini tulionaona aina ya kikosi nilichonacho, nategemea kupata matokeo chanya.
Sawa, kila la heri.
Nashukuru sana.
Endelea kuzungumza hapa na wanayanga. Bwana, subirini kidogo, tulizeni kidogo vuvuzela kidogo. Sogea. Nasikia mnasema kwamba Juma ongea. Juma ndio yupi hapa? Ah, wewe ndio Juma. Inaonekana Juma una madini mengi sana. Juma Yanga eh? Mambo vipi?
Safi, nakwaje?
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Sawa, nishaambiwa kwamba wewe unaitwa. Tulieni sasa. Hebu tulizeni hiyo vibe. Mimi najua wana Yanga mna vibe kweli kweli, lakini tulieni tupige story au vipi? Juma Yanga bwana, kikosi umekiona. Mambo yatakuwaje? Mnakutana na Polisi Tanzania huko.
Kuhusu nimeona, nimewaona kama kawaida.
Umewaona wachezaji? Viongozi umewaona? Mnakwenda kucheza na Polisi Tanzania. Mnachomoa.
Baba sio moja. Aziz Ki ana moja, Mayele ana tatu. Kama kawaida, mzee wa kutetema.
Kwa 4.
Ni 4 bila.
Sheikh Amri Abeid pale. Polisi Tanzania wako nyumbani ujue.
Baba pale pale. Pale pale muulize Costa ana historia na pale. Anapaelewa. Mtoto mdogo kutokea benchi, kawalaza na viatu. Kama kawa.
Polisi Tanzania wako nyumbani ujue, uwanja nyumbani.
Hawana sumu.
Na wamesajili sasa hivi.
Ah, mama.
Hajasajili, wewe wamesajili bwana. Wewe hujaona usajili?
Wewe, si tumesajili tuna kikosi ya pesa.
Nyie kwa mara ya kwanza Polisi Tanzania wana kocha anatoka Burundi, wana wachezaji wa kigeni watano.
Wapi?
Wewe unasema vipi hawajasajili bwana?
Mama, nikwambie kitu.
Niambie.
Si tuna rais wa kwanza huyu, tunao rais. Tunao rais ambaye ana hela zake, amesajili kikosi cha heshima. Wewe uliza Makolo atakwambia kitu. Wamelala na viatu.
Na waulize, akusikia?
Mama vipi?
Muulize Kakolanya. Anajua show.
Kakolanya kafanya nini?
Umesikia?
Kakolanya kafanya nini?
Muulize Kakolanya anajua show.
Hapa.
Ah, polisi. Polisi watoto wale.
Watoto gani? Wewe umesajili wachezaji wa kigeni wanao.
Wale wanakula saba.
Wana kocha kwa kutoka Burundi.
Wanakula saba. Kama hajala saba unifuate mimi niulize.
Saba hizo mbona nyingi bwana?
Wanakula saba.
Wewe saba hizo vipi mbona nyingi?
Kwanza ilikuwa ni 11 wachezaji wote. Tukaonea huruma cha wale saba tu.
Na umefurahi zaidi kumuona nani?
Zinawatosha.
Nani amekukosha leo ulipomuona hapo?
Unasema?
Ulikuwa na hamu ya kumuona nani na umemuona sasa hivi nafsi yako imesuzika?
Ah, mimi Aziz Ki. Aziz Ki nimemuona.
Kwa nini Aziz Ki?
Ah, yule ni funguo. Ndo anafungua yani anafungua njia ya magoli. Lazima ajaze.
Haya, wacha tuone namna gani mambo atakavyokuwa.
Tuko na chawa wa Yanga hapa.
Huyu ni nani?
Chawa wa Yanga.
Chawa wa Yanga.
Kwa nini Chawa? Kwa nini Chawa?
Muulize yuko hapa, muulize.
Eti bwana, kwa nini wanakuita Chawa?
Nipe maiki.
Nakupa maiki Chawa.
Kwanza nina furaha kukutana na Mpenja TV.
Na sisi tumefurahi pia.
Nilikuwa nikiionaga tu kwenye TV. Hatimaye leo yametimia. Mimi naitwa Idi Makame, ukipenda niite Chawa wa Yanga. Kwanza apewe heshima yake bwana GSM. Sasa tunaenda kwenye pointi ya msingi.
Twende hapo.
Sawa bana, ngoja kwanza nivue na watu wangu, mimi nina wafanyakazi wangu bana.
Au hisi baridi?
Chawa na machawa wake.
Yaani Chawa nalo Chawa wake. Ah, nimeipenda hiyo.
Kwanza nimekatia, baridi itatoka wapi?
Umependeza kweli bwana.
Wape salamu.
Asha kapendeza bwana, hebu mpe zake.
Nipe mic, nipe mic.
Alafu na mimi mic naileta, subiri kwanza angalie.
Hebu nimulike kwanza mpaka chini alafu ndio utaniambia, zungumza na mimi.
Ehe, anakumulika. Umeona? Chawa kapendeza, Chawa kama Chawa jamani.
Najiamini niko good.
Chawa na jamini.
Nipe hoji, ni hoji.
Chawa unakutana sasa na Polisi Tanzania.
Polisi hii ya Moshi inayokuja Arusha kesho.
Polisi ya tena uwanja wa nyumbani Sheikh Amri Abeid, alafu kwa mara ya kwanza sasa. Yaani mara ya kwanza Polisi Tanzania wana kocha kutoka Burundi, alafu wana wachezaji sasa wa kigeni.
Burundi. Sisi tuna kocha msaidizi kutoka Burundi, sio kocha mkuu.
Unaona kazi hiyo?
Cha kwanza sisi tuna kocha msaidizi kutoka Burundi, sio kocha mkuu. Sisi tuna Nasreddine Nabi. Yaani huyu ukimzungumzia kwanza dada Tukiwa kwanza kuwe na heshima, munimulike kama watu wanne, munimulike. Asinimulike mtu mmoja. Kwanza hata imeki nitakuwa iongezwe nyingine.
Wewe Chawa, endelea.
Nabi ni kocha ambaye anajua kusoma mchezo muda wowote. Yaani usije ukanifunga mimi moja afu kategemea imeisha. Kaa chonjo. Sawa, si tunafanya sababu hizi mbili zinaweza kudaa magoli haya mawili. Nipe pointi ya msingi.
Pointi ya msingi si ndio wewe, pointi ya msingi unataka kuiongelea wewe ipi?
Mimi kesho kwanza nawatayarisha kwanza Polisi Tanzania. Ni timu nzuri, sawa? Lakini watu heshimu. Ifike sehemu tupewe heshima yetu. Sawa bwana? Waje kwa tahadhari. Na winga BM33, shavu la kulia, shavu la kushoto, naomba unisaidie kuongea wewe, mimi sitazungumza.
Mimi nataka unitajie kikosi chako ambacho unahisi ukikiona pale unasema Polisi mapema sana. Twende kazi hapo.
Nipeni nafasi. Mimi ndio Chawa.
Twende na muda, twende na muda.
Djigui Diarra namba 1. Namba 2 Juma Shabani, yani Kibangala nambari 4. Nambari 5 Dickson Job. 3 Shomari Kibwana. 6 namuweka Khalid Aucho. Nambari 8 Faisal Salum, umeona kasogezwa yule. Sawa bwana. Alafu tunaenda nambari 10. Sawa. Takutajia kwa haraka haraka. Nambari 10 hana namna nyingine. Kila mtu anaelewa hapa, waliopo wote waliozunguka hapa wanajua ni mafunguo. Huwezi kuwa na geto alafu una funguo hiyo ya msela, hiyo sio ya kwako hiyo geto. Ehe, tunaenda nambari 9. Kama kawaida yetu utatetema tu. Kwanza unatakiwa ule ushibe kwanza.
Unatetema hapo?
Kama kawaida. Hiyo ni kawaida. Unifuate baada ya mechi.
Nini kinachokuaminisha? Yaani unapata ujasiri huo unaupata wapi?
Na timu nzuri. Na timu nzuri, na kocha mzuri, nimejipanga, na management nzuri, na uwekezaji mzuri ambao hauna namna namna. Mimi siwezi kupewa ile wanaita nini ile hundi ile. Hundi ile ya kuchora ile, sawa, B20, sawa. Wewe haiwezekani wewe, sawa.
Unaenda benki na wewe?
Bana, ngoja nikwambie, haiwezekani wewe mwekezaji.
Hapana, mimi nataka nikurudishe huku huku kwenu huku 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 na Polisi Tanzania huku.
Huku kwetu tuko vizuri, si hatuna.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.